Njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nao stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Nataka nikutangazia mpendwa, wakati tutachukua hatua ya imani, ukaliitia jina lake huyu Yesu, ukakanyaga katika madhabahu yake, hakika maisha yako yataenda kufunguliwa, hakika nyumba yako itaenda kufunguliwa. Unaweza kuwa unalia kwa ajili ya biashara yako imeenda chini, ukifanya kazi hauoni matunda yake, yani ni kilio na kusaga meno, yani ni kuomboleza kila wakati. Nimekuja nikutangazie siku ya leo, kimbia kwake Yesu. Unaweza kuwa wewe ni mzee pale mama, hata kanisani haukanyangi, unakaa pale kwa nyumba na watoto wako, maana umepoteza matumaini. Nimekuja kwa nyumba yako siku ya leo, nimekuja kwa maisha yako siku ya leo, nikutangazie jambo tu moja, ya kwamba tafuta huyu Yesu na hakika hawezi akakuaibisha. Atayaponya maisha yako, ataiponya na nyumba yako, ataiponya na biashara yako, ataiponya na kazi yako, atawaponya na watoto wako, ataponya na afya yako. Utaweza kuimarika tena, utaweza kuchipuka tena, hata kama matumaini umepoteza. Nimekuja nikutangazie siku ya leo, ukija kwake Yesu atakuhuisha tena. Biashara yako iliyokufa ataihuisha tena, nyumba yako iliyokufa ataihuisha tena. Kile chochote ambacho shetani amekiangamiza katika maisha yako, nimekuja nikutangazie siku ya leo, wakati Simba wa Yuda ataingilia katika maisha yako, hakika ataenenda kuinua chochote kile ambacho kimefifia katika maisha yako. Na ndiposa maandiko anasema ya kwamba huyu Yesu atakirejesha chochote ambacho kimepotea katika maisha yetu. Ile miaka tuliyopoteza, anasema yeye ni mwaminifu, ataturejeshea tena, na hakika maisha yetu kuanzia siku ya leo yataenenda kubadilika, na hakika kuanzia siku ya leo maisha yako yataenenda kusimama tena. Na ndiposa mpendwa, nataka tunapoendelea niingie katika neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena maishani mwako. Nami naamini tu kitu kimoja, ya kwamba neno hili lake Yesu, neno hili lake Mungu likiingia katika maisha yako litaenenda kuponya kila hali, litaenenda kuponya kazi ya mikono yako, litaenenda kuponya familia yako, litaenenda kuponya hali zako. Na kuanzia siku hiyo nimesema mara tena, maisha yako yataenenda kuimarika, njia zako zilizofungwa zitaenenda kufunguliwa. Wacha tuingie katika neno, kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wake ni wa 20 hadi mstari wa 21. Wacha tuweze kusoma pamoja. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akazitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena mwanadamu baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Huyo ndiye Mungu anayenena kwa maisha yako. Hebu angalia maandiko yanavyosema, sio jana wala juzi, ni wakati wa Noa. Biblia inasema ya kwamba wakati mwanadamu alimkosea Mungu akakusudia kuangamiza kila kiumbe, akamwokoa Noa na mke wake na watoto wake, akawaweka ndani ya safina. Na wakati walikuwa mahali pale, Kuna kitu kimoja ambacho Noa alikuwa anawaza alipoangalia vile mwanadamu ameangamia, akaona kina nyanya wanakunywa maji wanaangamia, akaiona mifugo inakunywa maji inaangamia, akawaangalia watoto wachanga wanakunywa maji wanaangamia. Yaani aliona kila aina ya mtu, wawe ni wazee, wawe ni vijana, wawe ni wagonjwa, wote waliangamia kwa maji. Akawa na kilio ndani ya moyo wake, hata kama nafsi yake iliokolewa, akiwa ndani ya safina alikuwa analia na kuomboleza mbele zake Mungu, maana hakujua kana kwamba kesho ni yeye ataweza kuvamiwa. Maana wakati ule yeye akaokolewa, lakini watu wengine wote katika ulimwengu waliweza kuangamizwa. Na kwa sababu Noa alikuwa amejawa na hekima, wakati alitoka kwa safina alienda mbele zake Bwana akamwambia Bwana, ninajuta ulichokitenda, nimeona ndio wanadamu walikukosea, lakini kuna kitu kimoja nimekuja mbele zako nikafanya ibada ya kwamba Jehova usimwangamize mwanadamu tena. Bible inasema akafanya kitu gani? Akawachukua wanyama walio safi, akawachukua ndege walio safi, akayajenga madhabahu na akaweza kuweka dhabihu yake juu yake, akaiteketeza kwa moto. Na wakati alikuwa mahali pale, Bible inasema ya kwamba Mungu akasikia harufu ya kumpendeza, harufu iliyomridhisha, naye Mungu akaapa na akasema, kwa sababu ya hii sadaka yako Noa, nimeapa nami nikiwa Jehova ya kwamba sitaangamiza mwanadamu tena. Hebu angalia nguvu ya madhabahu yaliyojengwa na Noa katika kizazi kile. Nataka nikutangazie siku ya leo, unaweza kuwa wewe ni ndugu mpendwa, wewe ni dada mpendwa, umekuwa ndio unalia na kuomboleza, umekuwa ndio umekosa amani. Nataka nikuulize kitu kimoja, umefanya nini mbele zake Bwana? Je, umekuwa na ile hekima kama ya Noa, ukaenenda mbele zake Bwana, ukayajenga madhabahu, ukaiweka sadaka yako juu yake, na ukamwambia Jehova, nimeweka sadaka hii juu ya madhabahu kwa ajili ya watoto wangu, nimeweka sadaka hii juu ya madhabahu kwa ajili ya kazi yangu, nimeweka hii sadaka juu ya madhabahu kwa ajili ya mume wako. Yaani mama unalia tu, unamwambia Jehova abadilishe mume wako akaweza kuachana na ulevi, akaweza kuachana na mpango wa kando, lakini haujajenga madhabahu kwake Bwana, haujachukua sadaka takatifu ukaiweka juu ya madhabahu, ukamwambia Jehova, nimeileta sadaka hii kwa ajili ya mtoto wangu ambaye ako kidato cha 4, nimeiweka sadaka hii juu ya madhabahu kwa ajili ya mtoto wangu aliye darasa la 8. Wewe unaomba tu, namwambia Jehova, wacha ukasaidia mtoto wangu akaweza kufanikiwa katika masomo, lakini haujaenenda kwa madhabahu ukaitoa sadaka ya kupendeza mbele zake Bwana. Na ndiposa Mungu akasema, nalifurahishwa na hiyo harufu njema wakati Noa alifanya madhabahu akaiweka sadaka juu yake. Biblia inasema ya kwamba wakati Jehova alikuwa amekalia kiti chake cha enzi, akapendezwa na madhabahu, akapendezwa na ile dhabihu ambayo Noa alitoa mbele zake. Nataka nikutangazie siku ya leo mpendwa, unaweza kuwa tu unalia, unaomboleza, hata unafunga na kuomba, lakini haujaenda mbele zake Bwana ukachukua dhabihu yako ukaiweka juu ya madhabahu na ukamwambia Jehova, kile ambacho kimefanya nifanye hiki ni ya kwamba kuna magonjwa yaliyovamia nyumba yangu. Nataka nikutangazie siku ya leo, Bwana amenituma na sababu kwa maisha yako, nikaweza kuweka maarifa ndani yako ya kwamba usiende tu mbele zake Bwana ukaanza tu kulia na hakuna kitu umebeba kwa mikono yako ukakiweka juu ya madhabahu. Bwana akiwa juu mbinguni akakitazama, akaikumbuka nyumba yako na ikapata kupona katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo mpendwa, when you go before the presence of the Lord, unapoenenda mbele zake Bwana, beba kitu cha kumpendeza, beba matoleo yako ukayaweka juu ya madhabahu, na hakika Jehova Jireh akiyapata, lazima maisha yako yataenenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa Bwana ameleta haya madhabahu kwako ya Yahweh Evangelistic Revival Ministry, akanileta kwako nikatamka juu ya maisha yako, na kile chochote kimekuvamia lazima kitaenda kuondolewa, maana Mungu wetu amejawa na neema, Mungu wetu amejawa na uweza, na kama utalitia jina lake, hakika maisha yako yataenda kubadilika. Nataka nikikuingiza kanisani ufanye mambo mawili. Kuna nambari ya simu nimekupatia kwa runinga yako. Jambo la kwanza, niandikia ujumbe ukanaambia, mchungaji, ninapitia haya na yale, watoto wangu wamerudi nyuma, mzee wangu haya na yale, biashara yangu haya na yale. Baada ya kuandika ujumbe, nataka ufanye kama Noa.
Tafuta sadaka ya kupendeza mbele zake Bwana. Nambari ile ya simu uliyotumia kunaandikia ujumbe, wacha nione sadaka yako imeingia, nikaiakilisha mbele zake Bwana. Bwana akapendezwa nayo, na Bwana akipendezwa, hakika huyo mzee lazima atabadilika. Hiyo nyumba yako lazima itapona, hiyo biashara yako lazima itapona, hiyo kazi yako lazima itapona katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze tuingie kanisani, na baada ya kutazama hizi shuhuda mbili tatu, nitarudi kwako niweze kuomba juu yako kwa ajili ya hitaji lako, nikabarikisha dhabihu yako, na hakika Mungu wetu atayatenda wema maisha yako. Usiachwe nyuma, wacha tufanye ibada pamoja, na Mungu wa Israeli atayarehemu maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuingie kanisani, na Bwana akubariki, akutende wema.
Kwa majina naitwa Anisia Gataka, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Yeah? Tusemeni amina. Sasa tuambie unasumbuliwa na nini?
Arthritis.
Oh, arthritis inasumbua wapi?
Saa hii hata vile nilikuwa hapa Friday, hii mkono iliachilia ikarudi pande hii.
Ehe. Yeah? Kwani pepo?
Ilirudi pande hii. Hata sijui.
Mkono hii unasikia namna gani tuseme?
Hapa hivi inauma sana, hata hii ingine bado inauma juu nikijaribu kufanya chochote siwezi.
Ehe, mikono mbili nauma. Ishike, shika hii yangu na mikono yote mbili. Baba Mungu wa Israeli, naachilia neema uponyaji kwa mikono yake kuanzia kwa vidole hadi kwa mabega. Kwa jina la Yesu naachilia kibali, neema na ushindi. Semeni amina. Fanya hiyo mikono mazoezi kidogo. Na hata vidole unaangalia kidogo hali iko namna gani. Semeni asante Yesu. Sasa tuambie unasikia namna gani? Juu hiyo kijana yangu.
Saa hii nasikia inamiachilia, lakini mgongo bado inauma, inatoka.
Ulikuwa umetuambia mgongo, ndio umetuambia mkono. Nani amekukatizia? Ni mimi. Ananiambia nimemkatizia. Tupigieni Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo kwanza tushukuru kwa ile imetendeka. Sasa mkono ilikuwa inakuuma kutoka wapi mpaka wapi?
Mgongo ina yote kutoka kwa mabega yote mpaka kwa vidole.
Kutoka kwa mabega, kutoka kwa chini, lakini yote imeisha. Sasa mgongo iko na shida gani?
Mgongo huwa inauma, spinal cord
Sasa unasikia namna gani kwa mgongo?
bado inauma
Katikati spinal cord ama kiuno?
hapa hivi kwa spinal cord, alafu inakuja hapa mbele.
Funga macho. Kwa jina la Baba, spinal cord ikapokea uponyaji na kiuno chako kapokea uponyaji. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa inamisha hiyo mgongo, ushike vidole za miguu mara tatu. Hujashika? Na unasimama. Ushike tena na usimame. Na ushike mara ya mwisho na usimame. Uraigua atia? Ukoigua atia?
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Unasikia namna gani? Na imekuma muda kiasi gani?
Niko na miaka 3 sasa nikienda Nairobi Women.
Miaka 3 ukienda Nairobi Women.
Women.
Na hapo umekuja Nairobi gani? Yahweh Nairobi. Semeni amina. Yahweh Church Nairobi. Semeni amina. Nasema umeenda wapi na wapi hospitali kwa sababu ya mgongo wako?
Nairobi Women.
Nairobi Women Hospital, but today you are set free in Jesus name. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa madhabahu imeondoka na shida ya arthritis imeondoka. Semeni amina. You are blessed, enda ukafurahie maisha. Amina.
Naitwa Felista Wanjiku.
Kutoka wapi?
Starehe.
Unaumwa namna gani kwa mwili?
Ni mgongo. Nasikianga nikitembea kidogo miguu inaganda.
Ilianza lini?
Ni kitambo.
Kitambo. Amen. Na sasa unasikia namna gani?
Saa hii tangu nilikuja kanisani na tukaanza kuimba sifa, sisikii hiyo shida sana.
Tangu tuanze sifa haujasikia hiyo shida tena?
Nilikuwa tu nasikia ninaganda miguu, lakini nikiendelea kuimba inawachilia.
Amen. Ninatakasa huo mgongo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatakasa miguu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Magonjwa yaondoke na yasirudi tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Sikiza, sikiza miguu, sikiza miguu, alafu sikize mgongo.
Sisikii.
Yeah?
Sisikii hiyo uchungu.
Au sikii uchungu?
Lakini hii mguu ndio.
Imebaki nini?
Hii mguu ndio nasikia bado.
Mguu. Ninaondoa uchungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Hebu fanya hivyo mguu. Unasikia aje?
Nasikia niko sawa.
Iko sawa? Amen.
Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa namna gani?
Sara Mwingi.
Kutoka wapi? Unasumbuliwa na nini?
Mimi shida yangu ni tumbo kuniuma hapa.
Ongea kwa sauti.
Kuuma ni tumbo.
Kuumwa ni tumbo wapi?
Hapa hivi na saa zingine inafura inakuwa sana.
Asas.
Sijui inaambiwa ni ulcers.
Unasikia nini hapa saa hii tukiongea na wewe?
Sasa hivi pamenyamaza kabisa.
Pamenyamaza tangu lini?
Tangu niliingia hapa kanisani.
Tangu uliingia kanisani pamenyamaza. Na pasiongee tena ama pasiwashe tena ama pasiume tena leo na hata milele. Kuna mahali pengine
Ingine ni hii macho. Macho nasikianga kama iko na mchanga.
unasikia kama macho iko na mchanga? Na sasa unasikia nini?
Hata sasa nasikia tu hivyo.
Unasikiaje?
Nasikia tu kama iko na mchanga.
Unasikia kama iko na mchanga? Kwa hivyo tutoe hiyo mchanga kwa jina la Yesu. Semeni amina.
Amina.
Sasa sikiliza hiyo macho yako. Sikiliza uniambie unasikia nini?
Hakuna.
Ongea kwa sauti kubwa kama yangu.
Saa hii hakuna.
Imeisha. Kuna mahali pengine?
Hakuna bali mengine.
Sasa umepona macho na ukapona ulcers. Be thou free today and forever in Jesus name. Sema amina.
Amen.
Uko miaka ngapi?
15.
15 ni mingi. Simama hapa na usiogope. Simama, mimi siogopi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unaitwa nani?
Naitwa Faith Wanjiru.
Faith Wanjiru. Kutoka wapi?
Kiambu.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Kuna nosebleed alafu nini inagonga sana.
Ya?
Roho inagonga sana alafu na nosebleed.
Una nosebleed saa yote. Roho unasikia nini?
Inagonga sana.
Kuliko vile inafaa. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo nabariki mtoto mbele zako. Naomba Mungu ukampatia rating ya kifua chake ya moyo wake inavyopaswa kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki hali ya bleeding na iondoa kwa mwili wake, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sasa toa mikono. Sababu shika mbivu usikilize. Unasikia inapiga namna gani?
Niko sawa.
Unasikia ikipiga kwa njia gani yani? Inapigaga aje?
Sikupiga sana.
Na sasa unasikia ikipiga aje?
Sio sana.
Imerudi normal rate. Na isikusumbue tena, usome. Uko class?
Form 1.
Uko secondary? Tupigie Bwana Yesu makofi. Enda usome kabisa, upate grade ya grade gani? Unataka kuniletea yeye, sawa, nitangoja.
Naitwa David Madheka.
Karibu sana.
Asante. Nimekuwa na shida ya heartburn. Alafu kuna kitu huwa inanidunga hapa.
Kwa mwili.
Inaanzia hapa inakuja mpaka hapa.
Kitu inadunga. Saa yote.
Nasikia inadunga saa yote. Sasa nimekuwa nikienda hospitali wanasema ni pneumonia na kunywa dawa inatulia kidogo.
Wewe unatoka pande gani?
Natoka Embakasi.
Embakasi.
Nakaa Embakasi.
Wekelea mikono kwa kifua chako. Mikono kwa kifua. Baba Mungu asena bariki mzee. Chombo ambacho kinadunga kwa mwili wake ukamwondolea na ukampa uzima wa mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sikiliza sasa. Tembea mpaka pale ukisikiliza, alafu urudi. Hapo tu. Hata usiende mbali sana. Nakuja ukisikiliza alafu narudi hapa. Tupigie Bwana Yesu makofi.
Imepotea. Imepotea. Asante.
Na imeanza kusumbua lini?
Iko na kama miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Kuanzia kitu kama 2014.
2014 mpaka saa hii.
2014, yes. Mpaka saa hii. Imekuwa ikipotea inarudi, inapotea inarudi.
Na leo ipotee na isiwahi sikika tena kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baada ya maombi umesikia nini?
Amen. Sorry.
Baada ya maombi umesikia nini kwa mwili wako?
Saa hii nasikia mwili imekuwa nyepesi kabisa.
Hiyo kitu imeachilia kabisa na imeondoka.
Imeachilia. Imeondoka.
Utaambia Mungu namna gani?
Saa hii nashukuru Mungu sana.
Karibu sana ndugu, unaitwa nani?
Naitwa John Patrick Musudo.
Unasumbuliwa na nini?
Naona mwili yangu inaniuma sana.
Inakuuma wapi?
Nauma kutoka huku na huku mpaka chini.
Kwa mabega kwenda chini.
Yes.
Ilianza lini?
Karibu miezi 2 imepita.
Alafu unaenda kazi?
Yeah.
Unafanya kazi?
Nafanya ya security usiku na ingine mchana.
Kwa unafanya kazi mbili. Nyosheni mikono yenu hapa.
Yeah.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kama vile amekilia kwamba amekuwa na teso kuanzia kwa mabega kwenda chini, naomba mkono wako wenye mamlaka na nguvu ukatua juu yake, ukamponya na ukamfungua kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka uende ukifanya mazoezi mpaka pale alafu rudi nyuma, enda mpaka pale alafu rudi nyuma. Good boy. Good young man. Namna hiyo. Tupigie makofi mazuri. Hiyo ndio saa unanifanyia kazi na kuwa nyepesi.
Nimeshukuru.
Unasikia namna gani ukitembea vile?
Sasa niko sawa.
Ile uchungu imeenda.
Uchungu imepotea kabisa.
Imepotea kabisa. Na umesema imekuwa tangu lini?
Miezi 2 imepita.
Na sasa you are free, enda ukafanye kazi zako na Mungu ainue maisha yako. Semeni amina.
Amen.
You are blessed, you can sit. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa.
Tunakuita nani?
Kwa majina naitwa Janet Kemunto.
Sauti kubwa.
Janet Kemunto.
Kutoka wapi?
Kutoka Rufen.
Lunga Lunga. Mwili inakusumbua wapi?
Niko na ugonjwa ya sukari.
Uko na ugonjwa wa sukari? Na gani ingine?
Na macho nilikuwa kipofu.
Yeah?
Nilikuwa kipofu macho.
Ikaona.
Alafu nikafanyiwa operation.
So sukari inasoma ngapi?
Nilisoma 24.
Oh, pole. Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, namfungua huyu mama. Sukari ikaondolewa katika mwili wake kwa jina la Yesu. I bind that satanic spirit na natangaza kuanzia leo akawekwa huru na unywaji wa madawa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are free and free indeed. Amen.
Amen.
You can sit. Utakuja kunipatia ripoti ya sukari.
Jina naitwa Kennedy Okinda.
Kennedy, unatoka pande gani?
Kayole.
Kayole. Unaumwa namna gani katika mwili?
Uliniambia ni stomach ulcers. Kaniletea mpaka kifua kuuma upande mmoja.
Na saa hii unasikia namna gani?
Saa hii kuna inawaka waka moto, alafu hii uchungu ya kifua haiendangi.
Uchungu wa kifua haiendangi tangu lini?
Miaka 5 imeisha.
Miaka 5.
Ndio.
Natakasa hii kifua, ninachoma na moto wa Mungu kila maagano, kila madhabahu katika mwili wake ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hebu sikiza, sikiza, sikiza hiyo kifua, sikiza vizuri hiyo kifua. Unasikia namna gani?
Kuna hiyo uchungu.
Imeondoka.
Ndio.
Tumbo unasikia namna gani?
Tumbo inawaka, alafu hapa kuna kitu huwa inatega hapa.
Inatembea, unasikia inatembea?
Inapanda juu.
Aha.
Inarudi.
Wekelea mkono hapo. Baba Mtakatifu, ninabariki hiyo tumbo siku ya leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninaachilia kibali, nachoma kila maagano katika tumbo hii kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unasikia namna gani saa hii tumbo?
Hapa sasa ndio nasikia bado kuna uchungu hapa.
Mungu, ninatakasa hii uchungu, ninatakasa hii tumbo, ninaondoa uchungu kuanzia leo na isirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Unasikia namna gani?
Uko sawa.
Uko sawa?
Alafu hii mabega moja na hii kichwa hapa.
Mabega moja na kichwa. Natakasa hiyo kichwa, ninaondoa uchungu, mabega ninaondoa uchungu kwa jina la Yesu. Sema amen. Hebu sikiza, sikiza mabega na usikize kichwa.
Uko sawa.
Yeah?
Uko sawa.
Uko sawa?
Ndio. Sawa.
Uko sawa?
Ndio.
Utaambia nini Mungu?
Nashukuru Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, akuinue.
Jina tukuita nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Wambui.
Ni Wambui. Kutoka wapi?
Murang'a, lakini natoka Ruaka.
Ehe. Nini kinachokutesa?
Naumwa na mgongo sana.
Ehe.
Na nimekuwa na discharge imekuwa ikitoka.
Ehe.
Alafu inaisha, inatoka, inarudi.
Inarudi tena. Sasa mgongo unasikiaga nini?
Mgongo nasikianga inaniuma sana.
Sasa ukipona mgongo, hiyo ingine umetaja ikauke leo na isiwahi rudi tena. Sema amina.
Amen.
Nimefungua kiuno chako mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa guza viatu vyako mara tatu ukiamka. Guza viatu vyako mara tatu ukiamka. Chini ukienda straight. Unasimama mpaka unaangalia watu. Hiyo. Ya kwanza ndio hiyo, ya pili ndio hiyo, na ya tatu ndio hiyo. Tusemeni amina. Unasikia namna gani kwa kiuno chako?
Nimesikia sasa kama nimesikia.
Umesikiaje ukiinama na kuinuka?
Nimesikia sasa ni kama kuna kitu imefunguka.
Ni kama ulikuwa umefungwa na mshipi fulani ikaachilia. Sasa unasikiaje ukizungusha kidogo?
Nasikia fresh.
Unasikia fresh.
Sio venye nilikuwa nasikia.
So ukiinama ulikuwa unasikiaje mbeleni? Ukiinama.
Nilikuwa nasikia, hata nikiwa pale nilikuwa nakaa kama bado mgongo ilikuwa ina.
Yaani unalini ndio mgongo ikae vizuri. But from today you are set free na lile tatizo lisirudi kwako tena. Sema amina. You are blessed, you are free and free indeed. Amen. Hapa. Tuambie jina lako, tunakuita nani?
Oh, naitwa
Weka kitu kwa mfuko hiyo. Ama ikae karibu na mdomo.
Naitwa James Moyen.
Unasumbuliwa na nini?
Kifua, that is asthma.
Ehe.
Yeah.
Unasikiaga nini kwa kifua chako?
Actually, I feel tight, like actually on my shoulders.
Yeah?
My shoulders.
Ehe, ongea Kiswahili, mimi Kizungu nilisoma kitambo.
Sawa. Nasikia uchungu hapa.
Ehe.
Na pia on my chest.
Kifua unasikia nini?
Like when I breathe it's difficult.
Ukipumua ni ngumu. Naona mpaka macho inalia lia.
Yeah, the same. My eyes also, they have problem.
Funga macho, wekelea mikono kwa kifua. Wekelea mikono kwa kifua. Funga macho. Baba, nafunga hiki kifua. Asthmatic condition ikaondoka kwa huu mwili kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Baba, kamponya macho, kamponya mabega yake kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina. Inua mikono yako juu namna hii. Na si hivyo, juu, juu pale, guza pale, rudisha chini kwa nguvu mara tatu. Unasikia nini kwa mabega sasa kijana wetu?
It's okay.
It's okay.
Yeah.
Ayume sasa. Pumua kwa nguvu mara tatu. Kupumua. Kupumua juu. Kupumua ndani na nje. Kupumua. Breathe in out kwa nguvu. Sio hivyo. Mpaka unainua miguu juu, usikilize kifua ndani. Unafunga mdomo. Si upumue mpaka na mdomo. Welcome sir. Unasikia namna gani?
Umetulia kiasi.
Unasikiaje ndani ukipumua?
Iko sawa. It's okay.
Hapana, kimbia, mbio, wewe ni kijana mdogo. Kimbia mpaka nyuma alafu rudi hapa. Wewe ukimbii, rudi tena. Sawa ndio hiyo. Mpaka nje. Sasa ongeza yote. Kimbia yote, kuja sasa mbio. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Kuja hapa kijana yetu. Wewe unatoka pande gani Kenya? Where are you from?
I'm not a Kenyan actually.
You are from where?
South Sudan.
You are from South Sudan.
Yeah.
Hata mimi nilisoma ya form 2, sasa bado nakumbuka moja mbili. Tusemeni amina. So what are you feeling in your chest?
So, you know, sometimes when I try to do something hard, it's
Yeah. Like running, do you?
yeah, I don't run, but when I try, it's okay.
But what did you feel when you ran?
It's just okay.
Very okay. For how long has it been?
For quite some time.
How many years?
I can't remember, but it can be more than 10 years.
More than 10 years.
Yeah.
But today, what can you say?
I'm okay.
What can you tell God?
Thank God. And today is my day.
Today is your day.
Yeah.
What about your eyes? What was the problem?
The eyes look like kama kuna upepo inatoa machozi.
Uh-huh. Yeah.
Yeah.
What are you feeling in your eyes?
Nilikuwa na hey, Kiswahili is a bit problem.
What was your feeling before?
Before ilikuwa venye nimekuambia, like nikiona upepo inani affect, so natoa machozi.
Yeah. Yeah, but what are you feeling now?
Sasa niko sawa, ni furaha ya like
Where do you come from?
Kawangware.
Kawangware.
Yeah.
You are much welcome in Kenya.
So
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. You can sit. Rĩu twĩre rĩtwa rĩaku.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Henry Mũhĩnja Macharia.
Ehe.
Ĩĩ.
Ũthĩnagio nĩ kĩ mwĩrĩ waku?
Mwĩrĩ wakwa thĩnagio nĩ kũganda gũkũ ũguo.
Ũkaganda kũu nda?
Gũkũ nginya kũgũrũ gũkũ ngoragwo kũganda kũganda kũganda.
Ũiguaga ũgandĩte?
Ĩĩ.
Kuma rĩ?
Kuma ta mwaka mũthiru ũmwe.
Ũgĩthiĩ ũiguaga ũgandĩte na ũkanyita ũkaigua ũgandĩte.
Thiaga ũgandĩte.
Nyita ũguo.
Ndathire thibitarĩ nginya.
Amba ũtige. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukatia wema wako juu ya mwili wake. Nafungua tumbo lake kutoka na kuganda na mguu wake kutoka na kuganda, kuanzia na kuendelea. Natangaza uhuru wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ũcere nginya o harĩa, ũcoke ũcoke o haha. Ũkĩhihinyaga hau ndokĩroraga ũguo, ũcoke ũke o haha. Ũka rĩu, ũka. Na ũthiĩ ũkĩhihinyaga nda, na ũthikĩrĩrie kũgũrũ ũraigua atĩa. Ĩ nĩ ũguo, ũka haha. Wathikĩrĩria nda ũraigua atĩa?
Nĩ kwega.
Ũraigua nda rĩu atĩa?
Ti kũũru ũguo.
Ũkũiguaga atĩa mbere wanyita?
Ũiguaga ndũgandĩte gũkũ.
Ĩ rĩu wanyita ũraigua kĩ?
Rĩu ndinaigua ndĩna thĩna mũingĩ.
Ũraigua ũhiana atĩa nda rĩu? Na kũgũrũ?
Ĩĩ, rĩu Ĩĩ, nĩ kwega.
Nĩ kwega. Nda ti ng'andu na kũgũrũ ti kũgandu.
Ĩĩ, gũkũ.
Hutia.
Ĩĩ.
Ndũkĩnyitanyite ũthikĩrĩrie wega nĩgetha ciĩragwo nganja ithire.
Nganja ithire.
Ĩni. Ndiragũteng'eria tũkĩrĩ o haha.
Ĩĩ.
Ũraigua atĩa wanyita?
Ndĩraigua gũthiĩte kũgandũkĩte.
Ayo waigua kũgandũkĩte.
Ĩĩ.
Ũkwĩra Ngai atĩa?
Ngwĩra Ngai nĩ wega.
No mũtũrĩre.
Na nĩ ndũrĩte ona nĩ honokete, ndĩ mũhonoku.
Ĩ nĩguo.
Na ndĩ ndungata ya Ngai, nĩ ndungatagĩra kanitha kũrĩa gwitũ.
Ĩ no thiĩ mũtungatĩre na wĩkĩre hinya na ndwari icio ithire tene na tene.
Na ngwĩkĩre. Amen.
Nake mwanake atungate gũkũ.
Ĩĩ.
Amen. Ngai akũrathime.
Tũrutĩre Ngai wĩra.
Amen.
Asante sana.
Ngai agwĩke wega.
Awabariki.
Amen. Tukuite jina lako, tunakuita nani?
Caroline Kanini.
Caroline Kutoka pande gani?
Kanini. Naishi Eastleigh.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Sana sana ni tumbo. Inauma. Ni kama iko na kitu, sielewi.
Unasikia nini saa hii kwa tumbo?
Nasikia bado inauma.
Ndani.
Na ulcers,
Inaumia wapi? Chini ama juu?
Juu.
Hapa katikati.
Inauma juu.
Ilianza lini?
Imekaa.
Unasikia maumivu ama kuchomeka?
Inaumanga ni kama kuna kitu. Saa zingine inachoma, saa zingine inauma ni kama kuna kidonda
ndani. Funika na mikono yako na ufunge macho. Baba Mungu wa Israeli, na nena na vidonda vya tumbo. Baba, kafunika kidonda kile kwa ngozi yake. Na Baba, asa zikafika mwisho leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa toa mikono yako. Finya finya mahali pale. Unasikia namna gani?
Haiumi.
Finya vizuri.
Sisikii kiuma.
Unasikia namna gani mbeleni ukishika?
Nilikuwa nashika kidogo inauma sana.
Na saa hii hata kidogo.
Haiumi.
Na ukitoka pale ilikuwa inauma. Na imeshida ikiuma kwa ibada.
Ilikuwa inauma bado nikiingia.
Hata ukiwa kwa ibada. Na saa hii imenyamaza. Na imekuwa muda kiasi gani?
Nimekaa nayo sana.
Miaka ngapi?
About 5 years.
Miaka 5. But from today you are set free now and forever. Ulcers haitasikika tena ndani ya mwili wako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
You are blessed in Jesus name. Amen. Unaitwa nani?
Lois Mwende.
Kutoka wapi?
Meru.
Wewe ni Mmeru. Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Kwanza nataka kushukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa na ulcers.
Ulikuwa na ulcers?
Yeah, na allergy. Venye nilikama hapo ukaniombea nilipona.
Ilikuwa imekaa miaka ngapi?
Nilikuwa nimekaa na ulcers like 5 years.
Na hiyo ingine ilikuwa gani?
Allergy.
Allergy. Ilikuwa allergy ya nini?
Nilikuwa unajua venye nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nakula bado inani affect.
Lakini sasa Mungu alikuponya.
Nilipona, sasa nakulanga food yote nilikuwa nakatazo.
Miaka 5 alikaa na hiyo tatizo ya allergy. Nini haungekula wakati ule? Nini haungekula?
Singekula vitu kama, nilikuwa nakula tu mchele ya white.
Mchele ya white
na mkate pekee.
Na mkate. Unasikia vizuri?
Na strong tea.
Na strong tea. Haungekunywa maziwa? Haungekula nyama? Haungekula maharagwe? Haungekula sukuma?
Hizo singekula.
Tusemeni amina. Tunakuita nani?
Awino Wangeshi.
Wangeshi. Kutoka wapi?
Dandora.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Naumwa na tumbo ya chini. Nimekunywa dawa, nimekunywa habo, nimeona
Sasa unasikia tumbo namna gani?
Inakuanga na burning pain na aishi throughout for 3 years.
Sasa unasikia aje?
Pain inakujanga pain on and off.
Sasa iko hali gani?
Sasa hii siumi as such, lakini the whole of jana niko in pain.
Funga macho. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baba, nabariki baraka zako na mfungua tokana na kila uchungu wa mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Within those 7 days by Sunday ukuje uniletee ushuhuda ama katikati ya wiki. Amina. You are blessed in Jesus name. Amen.
Alafu niko na kitu kako kwa matiti.
Uko na
kitu iko kwa na matiti na kuanga sometimes painful, so painful.
Kitu aina gani? Uko miaka ngapi?
23.
23. Funga macho na wekele mkono mahali iko. Mungu wa Israeli, na mfungua huyo mtoto. Uvimbe ndani ya titi lake ukaliondoa kwa jina la Yesu. Sema na amina. Geuka pande hiyo, shika uangalie. Shikia nje tu. Wemegana niwagirire. Geuka sasa. Unasikia namna gani?
Uchungu kiasi.
Kwa hiyo kitu unasikia? Ina aina gani?
Ni kadogo.
Kalikuwaje mbeleni?
Kalikuwa kakubwa, kaka mshipa, lakini sasa ni kadot.
Wekelea mkono. Natakasa titi lako na uvimbe ule ukapotea. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Geuka tena, angalia na uangalilie nje. Wemegana niwagirire na gũtirĩ ũngĩhana tawe.
Lakini bado na feel pain.
Unasikia umekashika sasa?
Akako?
Ehe, hiyo kwa vile kameondoka. Sasa imebaki nini?
Uchungu kiasi.
Sasa ageuka nyuma, wekelea mkono. Baba Mungu wa Israeli, mahali ambapo amekuwa na ule uvimbe, naomba Mungu kamuondoa ule uchungu. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. Sasa finya finya hivyo.
Hii ni inaitwa Healing Clinic. Tupigie Bwana Yesu makofi. Kauvimbe kameondoka na uchungu ule umeondoka. Umeokoka wewe? Si uongee ukweli?
Sijui.
Hata hujui kama umeokoka? Wewe ni mwana yuthi. Kuja kwa Yesu, kaa katika Yesu. Fuata njia za msalaba. Sawa sawa. Kisha we make a conclusive decision. Piga magoti ambayo yako. Dunia kule haina matunda, kwa Yesu kuna matunda. Sawa sawa. Amekuponya, amekufungua, muishie. Na matatizo yako yafike mwisho leo na hata milele. Amen. You are blessed, you can sit. Tupatie jina lako.
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Tonsils.
Tangu lini?
Kutoka utotoni.
Tangu utotoni. Unasikia nini huku?
Zimefura, kuongea naongea kama na guruma hivi.
Unasikia zimefura? Wekelea mkono mahali pale. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa dada mpendwa kutokana na tonsils. Zimemsumbua tangu utotoni mwake. Natangaza leo zipotee leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Sasa shika uniambie unasikia nini?
Saizi kwa
Shika vizuri, ukague kagua kutafuta. Shika ukiachilia ukitafuta vizuri, unasikia nini?
Sikasikii.
Na imekuwa tangu mwaka gani?
Nikuwa mdogo 1 year.
Mwaka moja. Kwa hivyo hata nikwambie unaambiwa. Na sasa uko miaka ngapi?
Hapo niko 27.
Na sasa ukishika unasikia nini?
Sikii chochote.
Na palikuwa na vitu zimefura tangu utotoni mwako mpaka saa hii.
Ndio.
Lakini kwa leo zimeondoka na my word ni moja, hazitarudi tena. Sema amina.
Amen.
You are blessed, you can sit. Amen. Jina?
Rezna Wambua.
Unasumbuliwa na nini?
Tumbo.
Inasumbua tangu lini?
Kwa muda.
Tangu lini?
Iko na tu miaka.
Miaka kama ngapi?
Zaidi ya 10.
Madaktari walisema shida ni gani?
Mara ni hormones, mara ni ulcers. Saa zingine hakuna.
Ulcers ni tumbo ya uzazi pamoja na tumbo ya chakula. Zote mbili zinatesa. Unasikiaga nini kwa tumbo?
Nasikia saa zingine nasikia ni kama ni mawe, siwezi kula.
Sasa unasikia nini?
Sasa hii sijui ndio nasikia aje.
Yeah?
Sijui vile nasikia ni kama
Ndio nauliza, what are you feeling?
Ni kama inawaka moto.
Unasikia inawaka moto ndani. Wekelea mkono juu yake. Nyosheni mikono yenu hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nalitakasa hili tumbo la uzazi, la chakula, na kutangaza kuanzia leo teso lile likafika mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hebu shika hilo tumbo niambie wasikia nini ndani sasa. Uraigua atia riu?
Nikikuja nilikuwa nasikia kama iko na mawe.
Ulikuwa unasikia mawe ndani?
Ni ngumu, ni ngumu kabisa.
Na sasa ukifinya kwa nguvu unasikia nini?
Sasa inafinyika.
Ile ilikuwa na mawe, ulikuwa unasikia kama iko na mawe ndani. Na sasa inafinyika. Tena ulikuwa unasikia moto. Na sasa unasikia nini?
Sasa nasikia tu vizuri.
Mawe ilikuwa kwa tumbo ya chini ama tumbo ya juu?
Ya juu.
Ile ya chakula. Na joto pia tena ilikuwa kwa hiyo tumbo ya juu.
Inafuranga yote kabisa, unapata siwezi kula, hata sitaki kusikia harufu ya chakula.
Lakini kwa saa hii umeondolewa ile shida ya jiwe na ile joto imeondoka, kumaanisha ulcers imekauka na tatizo lako limefika mwisho.
Amen.
So jambo ni hili moja, tumshukuru Mungu, tumwishie Mungu. Umetoka pande gani?
Mimi nimetoka Nakuru.
Na Nairobi?
Na Nairobi nimekuja iRise, lakini nilikuwa nimekuja ndio nikuja kanisa.
Ulinionea Nakuru?
Nilikuwa nayo kwa TV Mzalendo.
Mzalendo. Ukiwa Nakuru? Pande gani?
Naka.
Eh?
Naka.
Juu hiyo shida ya tumbo limekutoa Nakuru. So Mungu akuponye leo na akuponye milele kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Tupigie Bwana Yesu makofi. You are healed now and forever in Jesus name. Amen. Unaweza kaa chini. Jina tukuita nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Wambui.
Ni Wambui. Kutoka wapi?
Murang'a, lakini natoka Ruaka.
Nini kinachokutesa?
Naumwa na mgongo sana. Na nimekuwa na discharge imekuwa ikitoka. Alafu inaisha, inatoka, inarudi.
Inarudi tena. Sasa mgongo unasikiaga nini?
Mgongo nasikianga inaniuma sana.
Sasa ukipona mgongo, hiyo ingine umetaja ikauke leo na isiwahi rudi tena. Sema amina.
Amen.
Nimefungua kinywa chako mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Sasa guza viatu vyako mara tatu ukiamka. Guza viatu vyako mara tatu ukiamka.
Chini ukienda straight. Unasimama mpaka unaangalia watu. Hiyo. Ya kwanza ndio hiyo, ya pili ndio hiyo, na ya tatu ndio hiyo. Tusemeni amina. Unasikia namna gani kwa kiuno chako?
Nimesikia sasa kama nimesikia.
Unasikiaje ukiinama na kuinuka?
Nimesikia sasa ni kama kuna kitu imefunguka.
Ni kama ulikuwa umefungwa na mshipi fulani ikaachilia. Sasa unasikiaje ukizungusha kidogo?
Nasikia fresh.
Unasikia fresh.
Sio venye nilikuwa nasikia.
So ukiinama ulikuwa unasikiaje mbeleni? Ukiinama.
Hata nikiwa pale nilikuwa nakaa kama bado mgongo ilikuwa ina.
Yaani unalini ndio mgongo ikae vizuri. But from today you are set free na lile tatizo lisirudi kwako tena, sema amina. You are blessed, you are free and free indeed. Amen. Karibu dada yetu, tusalimie. Tukuite nani?
Irene.
Irene nani?
Waliamboka.
Kutoka wapi?
Shauri Moyo.
Unasumbuliwa na nini?
Tumbo, pastor.
Inakusumbua kwa njia gani?
Inanishika tu, inasikia ndani kama joto.
Sasa unasikia nini?
Nasikia tu ikiuma kutoka.
Joto. Wekelea mikono mbili na ufunge macho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu natakasa hili tumbo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Kaa, simama tu. Sikiliza tumbo lako, uniambie wasikia nini. Hapa ni uponyaji na tunamalizana na hiyo maneno. Unasikia nini pale?
Sasa sikii.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Ilikuwa nawasha kuwasha tu.
Ulikuwa unasikia mwasho, ulcers. Na imekuwa tangu lini?
Ilinianza sasa hii ni miezi 3.
Inawasha tu. But today you are set free na isirudi tena. Sema amina.
Amina.
You are free in Jesus name. Amen. You can sit.
Mimi naitwa Elizabeth Jerry.
Kutoka pande gani?
Pande ya Nakuru. Ni tumbo na mwili, tuseme ni mwili yote hata.
Kwanza tunaanza mahali niliongea kidonda.
Tumbo.
Kidonda ya tumbo ilianza kusumbua lini?
1982, 81.
19?
81.
Wewe kama ulikuwa na miaka ngapi 1981? Ongea kwa microphone.
Sikuwa nimesaliwa.
Wewe. Tupigie Bwana Yesu makofi. So sasa hapa tunadiwa na kitu ngumu kwa sababu ilianza kabla Kamau azaliwe. Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Inasikujaga kama inawaka upande ya kitovu, inawaka moto, inatoka kama usaha hivi.
Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Inasikia moto.
Moto inawakia wapi saa hii?
Tuseme ni yote.
Tumbo yote.
Hata upande ya nyuma.
Funga macho. Tumbo hili hiyo joto ikaondoka. Ndora na maitho. Hiyo joto iondoke na Mungu aponye tumbo lako. Vile uliteseka kabla Kamau azaliwe, na mimi nimeachilia moto wa Bwana unaochoma moto wa shetani. Mungu amekuondolea tatizo. Semeni amina. Na sasa unasikia nini?
Sisikii.
Usikii moto. Moto imekuwa inawaka pale kabla huyu mzee azaliwe. Ni mzee sasa ako na watoto. First born ako miaka ngapi wewe? First born.
Miaka 10.
Miaka 10. Unasikia? Kabla akashoshoka huyu mama kazaliwe kama miaka 10. Ndio mama aligonjeka 1981. Na anapona kama kamjukuu kako miaka ngapi? Weka mikono hapo tena.
Amen.
Kutoka leo nimelaani vidonda vya tumbo mama. Na usiteseke tena. Kama watoto wako walikulipia gharama ukuja Nairobi upone. Na mimi nimetangaza you are totally healed and saved by the grace. Semeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Mugongo na gora atia?
Mugongo gũkũ kwa sorry.
Thauti, thauti.
Mahoku tarĩ irondo.
Ũraigua atia mũgongo?
Ndĩraigua ũndũ nao.
Ehe. Na ulikuwa unasikiaje ukija hapa?
Nilikuwa nawaka moto na kujikuna.
Si unasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Wakati ilikuwa na kanyanga hapa, tumbo ilikuwa inawaka moto, mgongo ilikuwa inawaka moto. Lakini wakati tunaongelesha moto ya tumbo, moto ya mgongo ikapotea. Na hiyo kujikuna sasa iko?
Sisikii.
Zote zimeenda. Ni gani ingine sasa? Unajua wamesema ako na mambo mengi na tunataka yote iondoke. Asirudi nyumbani hiyo mambo mambo. Iondoke leo na aende nyumbani akiwa mzima. Semeni amina. Nĩkĩ kĩngĩ ũraigua mwĩrĩ waku?
Mũtwe no wĩtaraigua ũtigĩte na maitho.
Mũtwe nĩkĩ ũreka? Ũraigua atĩa?
Ndũĩ problem yambagĩrĩria nginya mũtwe.
Sasa hivi kichwa unasikiaje?
Kichwa sisikii kama inapoa.
Eh? Unasikia inaumia wapi saa hii?
Inaniumia upande.
Ambia shika hiyo mkono ya kijana yako, mwambie awekelee hapo. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Tathikĩrĩria hau igĩrĩra guoko ũraigua atĩa rĩu?
Ndiraigua ũrĩa gũkũhinganĩte.
Aria na hinya nĩkĩ?
Ndiraigua ũrĩa gũkũhinganĩte.
Ũrĩa wagũthũkagĩra airĩtu arĩa marĩ airĩtu mathiĩ gũceracera. Bwana asifiwe sana. Rĩu anĩrĩra.
Ndĩrakwĩra ndiraigua ũrĩa
Ũkũiguaga atĩa atanakũigĩrĩra guoko?
Matũ mahinganĩte.
Na rĩu nĩmahingũka. Ũkwĩra Kamau atĩa?
Jehova amũrathime.
Jehova akũrathime Kamau. Nĩkũhoera maitũ guo. Pigiani Bwana Yesu makofi. Namo maitho ũraigua atĩa?
Maitho no marũrũ ona rĩu.
Ai, maitho? Kama pilipili? Hebu toa miwani. Ndũkaige thĩ kĩrĩa yaku. Ta ndora. Nĩwandora wega? Ũraigua atĩa maitho? Haya, ndora wega. Nĩgetha tũcingate. Rĩu thikĩrĩria, ĩka ũguo thikĩrĩrie. Ũraigua atĩa rĩu?
Tarĩ ũguo, tarĩ biribiri.
Aria na hinya.
Tarĩ biribiri.
Rĩu ũraigua atĩa thaa ici?
Maitho ndiraigua magĩcenjia.
Ũraigua marũrũ? Mekwo ũguo rĩ, makahurwo. Semeni amina. Ukali yote tumeiondoa kwa jina la Yesu. Semeni amina. Sikiliza macho yako. Ũraigua atĩa?
Ndiraigua ũndũ.
Aria na hinya.
Ndiraigua ũndũ.
No kũiguaga atĩa mbere?
Ngũiguaga tondu haha gũkũ ngũigua tarĩ gũthecwo ndĩrathecwo rĩu makarũra mothe.
Sasa ulikuwa ni kali yote na sasa unasikia nini?
Ninasikia sina uchungu.
Si wasema unasikia mzuri. Unasikia aje?
Ninasikia hakuna uchungu ile ilikuwa hapo mbeleni.
Ulikuwa unasikia inachomwa na ina makali.
Na kujiwasha huko.
Na kujiwashawasha huko. So macho tumeifungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Hiyo ingine ni gani inasumbua mwili wako?
Sasa mguu.
Mguu?
Mguu yangu nitaweza tu kuanguka tu na
unasikia gani ndani yake?
Ninasikia tu kama vile utaweza kusikia hauna nguvu, unaanguka tu na hakuna.
Ni gani haina nguvu? Unasikia gaje ukitembea?
Nikitembea hivi vile utaweza kufinduka hivi, nasikia nimeanguka.
Leta hii mkono. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Naomba miguu yake kushoto kulia ikapata nguvu sawa kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Tembea mpaka pale alafu rudi hapa. Okare na gũkũ. Noka noka mathakithie ũguo hanini. Unaichezesha kidogo then you come back here. Ndiposa ukirudi Nakuru mwambie kuna Yesu. Ũraigua atĩa magũrũ rĩu?
Ndaigua makĩrĩana.
Ũkũiguaga atĩa mbere?
Mahanaga ta mwĩrĩ wakwa yani ũhanaga ta kũhĩa.
Naongea mambo ya miguu, unasikiaga aje ukitembea?
Njiguaga tarĩ kũhĩa ndĩrahĩa.
Na sasa umehea? Haujachomeka?
Sijachomeka.
Na imekuwa miaka ngapi nayo? Imekuwa miaka ngapi?
Hiyo hajakaa sana.
Ni muda kiasi. Lakini leo imeondoka na isirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Wewe mũrathime nĩ Ngai. Ũgĩcoka Naikuru ũrotherema. Amina. Na ciana ciaku. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Majina naitwa Ann na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Na nikikuja hapa nililetwa na sister yangu, aliona mchungaji kwa TV.
Amen.
Sasa akaniambia amepata mtumishi wa Mungu mzuri na atanipeleka niombee juu alikuwa anajua niko na shida ya bleeding. Sasa tukakuja nikiwa nayo na
Sasa nataka nijue kitu moja. Kabla hajakuleta ulikuwa umetumia mbinu gani kutafuta msaada?
Nilikuwa nimeombewa, tulikuwa tumeombewa, tumeenda mahali pengi na yeye.
Maombi, maombi, maombi.
Maombi.
Na si vibaya.
Na si vibaya, lakini sikuwa naona change.
Yeah.
Sasa wakati tulikuja, hata tulikuja tu siku moja, hata sikuwa nimeingia kufika tu kwa stairs. Hiyo ikaisha. Mimi hata sikuwa naamini.
So the moment you are coming, hata ukufika kwa mlango ya kanisa ni kwa stairs.
Hata sikuwa nimeingia. Sasa nilisikia kama kitu imefanyika, mimi sikuisikia tena.
Ikapotea from there until today.
Until today.
Na siku 7 sasa imeisha.
Imeisha.
Ilikuwa kama testing ya kwamba haikuwa partial healing, ilikuwa permanent and perfect healing.
Hiyo nilipona kabisa.
Sasa utaambia Mungu namna gani?
Mimi nashukuru Mungu na mwambia anastahili kuinuliwa na kupewa sifa.
Amen.
Nimeona Mungu akiwa mwaminifu.
Amen.
Amen.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa macho yako umewatazama wapendwa wawili watatu waliokuja kwa haya madhabahu. Walikuwa wamevamiwa na hiki na kile, lakini wakati walikanyanga hatua na wakaingia katika nyumba yake Bwana akaweza kuwarehemu na akapata kuwafungua. Wacha nikwambie jambo moja, kile ambacho nimekuletea ni ishara za mbinguni. Wakati Mungu amependezwa na madhabahu haya, akashusha moto ukachoma kile ambacho kilikuwa kinatesa wale wapendwa. Nataka nikutangazie siku ya leo, Usikwame kwa nyumba, fuata maagizo, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Ningalitaka upendo nikutangazie, kama vile nimekuambia pale mbeleni, kila siku ya Monday hadi Friday huwa napatikana kanisani. Njoo kuanzia saa 4 hadi saa 10, tukaweza kukaa chini pamoja, tukaweza kuomba pamoja, na hakika mkono wake Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Kisha nikutangazie vyema, nikwambie Jumapili usiachwe nyuma. Chukua hatua ya imani, lipa gharama kutoka mahali uliko, uwe kule Kawangware, Kahawa West, uwe kule Githurai, Kayole, mahali popote ulipo, kule Kitengela, kule Ngong, chukua hatua ya imani. Njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yatabadilika, na hakika nyumba yako itapata kupona. Hakuna, nimekwambia, aliyekimbilia Yesu akaachwa vile alivyokuwa. Na ndiposa Yesu yule amenituma katika maisha yako, nikaweza tu kumwakilisha na nikalitangaza neno lake juu yako, na kuanzia tarehe na siku ya leo maisha yako yatapona, njia zako zitafunguliwa, utapata kibali mbele zake Bwana. Kama ni magonjwa yamekuvamia, yataenenda kuondoka. Kama ni biashara yako imeanguka, itainuka tena. Kama ni kazi yako imeenda chini, kama ni kazi yako imesambaratika, itaenenda kuinuka tena. Kama ni afya yako imedhoofika, itaenenda kuinuka tena, kwa sababu Yesu ni mwaminifu na hakuna jambo linalomshinda. Kile kinahitajika mpendwa, chukua tu hatua ya imani. Nimekuambia barabara ndizo hizo zimefunguliwa. Chukua hatua ya imani, abiri gari, chukua lako, njoo katika nyumba yake Bwana, tukaweza kuliitia jina lake, na hakika maisha yako yataenenda kufunguliwa. Hakuna kitu Jehova asichokiweza. Kile kinahitajika ni wewe mwanadamu, chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake, na atasuluhisha kila jambo limekuwa ni janga katika maisha yako. Atasuluhisha kila jambo limekuwa ni tesi katika maisha yako. Ataiponya nyumba yako, ataponya kazi ya mikono yako. Kile chochote ambacho katika maisha yako shetani amekuwa anapigana nacho, Bwana ataweza kuingilia kati na ataenenda kuyafungua maisha yako. Hebu mwangalie Noa. Tumesoma maandiko akasema vizuri Yakobo, wakati Noa alitazama akaona Jehova, wakati alighadhabishwa na mwanadamu akaachilia mvua ya kutosha ikaangamiza watu wote, akina nyanya, wale wazee wa miaka 90 na 80, wale watoto wa miezi 6, wote wakanywa maji wakafa. Wakati Noa alitoka kwa safina akaangalia juu mbinguni, akaona yule Mungu aliyekasirika anaweza kasirika wakati mwingine, akamwambia Jehova, naja kwako kama mwanadamu aliyesalia, nikakuomba nikakusihi, wakati mwingine kama huu usimwangamize mwanadamu kwa maji. Wakati Noa alienda mbele zake Bwana, maandiko anasema ya kwamba akayajenga madhabahu. Na ndiposa nikakuuliza mpendwa, je, katika maisha yako umemjengea Bwana madhabahu, ama uko tu pale kwa nyumba, uko pale tu kwa kazi yako, uko pale tu kwa biashara yako, haujaakilisha Mungu katika maisha yako, haujajenga madhabahu katika nyumba yako, haujakuwa na wakati wa kutambua neema. Hata kwa nyumba yako hakuna Biblia, yani hakuna neno lake Bwana, hakuna kitu ambacho kinaweza kudhihirisha ya kwamba katika nyumba yako unatafuta uso wake Bwana. Nataka nikutangazie siku ya leo, chukua hatua ya imani, tafuta uso wake Bwana, na hakika maisha yako yataenenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Nimekwambia jambo moja, wakati Noa aliona hasira ya Mungu ilivyo, wakati alitoka ndani ya safina akaenda mbele zake Bwana, akayajenga madhabahu, akachukua kila mnyama aliye safi akamweka juu ya madhabahu, akachukua kila ndege aliye safi akamweka juu ya madhabahu. Nataka nikutangazie siku ya leo, ni wakati wa kujengea Bwana madhabahu katika nyumba yako mzee, katika nyumba yako mama, katika nyumba yako kijana. Wakati umefika, watu wakaachana na anasa za dunia, wakaja mbele zake Bwana, wakamjengea madhabahu. Na ukijengea Jehova madhabahu, lazima atanyosha mkono wake, lazima ataponya maisha yako, lazima ataponya nyumba yako. Ewe mpendwa, nakutangazia siku ya leo, wakati naendelea kutangaza hili neno, nataka niandae moyo wako tukamjengea Bwana madhabahu, na hakika kuanzia siku ya leo kile chochote kimeporomoka kitaenenda kuinuka tena. Biashara yako ilianguka itaenenda kuinuka tena. Watoto wako waliopotoka wataenenda kurejea tena katika jina la Yesu Kristo. Nikuulize mpendwa, ewe mama, uko na watoto shuleni, wengine wameenda shuleni hawajarudi, sio kwa sababu kwa kupenda kwa watoto wala kwa wazazi, ni kwa sababu Kuna madhabahu yaliyoinuliwa na yule muovu ya kwamba yaangamize watoto wako, yaangamize biashara yako. Swali ni hili, kwa sababu wachawi na waganga na maadui zako wameinua madhabahu kinyume cha maisha yako, nikuulize swali moja, wewe mwenyewe umeinua madhabahu mbele zake Bwana ya kwamba yale madhabahu utakayoinulia Jehova yakapigana na madhabahu ya uovu, na ndiposa maisha yako yakabadilika, na ndiposa nyumba yako ikafunguliwa. Utasema wengine hapana, kwa sababu haujajua. Na Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutojua. Wacha nikutangazie siku ya leo, chukua hekima ya Noa, jengea Mungu wako madhabahu, umwambie Jehova, nimekualika kwa nyumba yangu, nimekujengea madhabahu kwa biashara yangu, nimekujengea madhabahu kwa watoto wangu, ya kwamba kama shetani ako na mpango dhidi yao hautaenda kufanikiwa, maana madhabahu yako utakayojenga mbele zake Bwana yataweza kunena. Wakati Noa alijenga madhabahu mbele zake Bwana, akamwambia Jehova, sitaki kuona wanadamu wakiangamia. Biblia inasema ya kwamba Bwana akiwa mbinguni akasikia harufu njema, akashuka na akaongea, akasema, kwa sababu ya hii tabia ya Noa sitakubali tena kuangamiza mwanadamu kwa maji. Nataka nikutangazie siku ya leo mama, jengea watoto wako madhabahu kuanzia kifungua mimba hadi kitinda mimba. Nikutangazie siku ya leo mzee, jengea nyumba yako madhabahu ili ya kwamba wakati ubao umepangwa kuingia katika nyumba yako hautafanikiwa. Jengea biashara yako madhabahu, jengea kazi yako madhabahu. Wengine tunaenda na makaratasi, tunapata kazi, tunapata capital, tunaanza biashara, lakini hatujajengea Bwana madhabahu ya kwamba ile biashara yetu ikapata kusimama. My challenge to you today, changamoto yangu kwako siku ya leo ni hii ya kwamba jengea madhabahu Bwana kwa lolote ulitendalo, iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi yako, iwe ni katika lolote ulitendalo, iwe ni mzee wako, bibi yako, mjengee madhabahu. Na kama kuna pepo aliyetumwa akapata kusambaratisha maisha yako, hatapata nafasi ya kuingia. Wengine wananiuliza tutajenga haya madhabahu namna gani? Tumeyasoma maandiko. Wakati Noa alimjengea Bwana madhabahu, alichukua kila mnyama aliye safi, kila ndege aliye safi, akamweka juu ya madhabahu, akateketeza kwa moto, na Jehova akiwa mbinguni akapokea yale madhabahu. Nataka nikutangazie siku ya leo, hautaniletea ng'ombe wala hautaniletea ndege. Utachukua sadaka takatifu. Nambari ya simu iliyoko kwa runinga yako iweke mahali pale, mwambie Jehova, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya mzee wangu, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya watoto wangu, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya biashara yangu, kile ambacho nimetuma kwa ile nambari ni sadaka ya boma langu. Wewe mzee, na umwambie Jehova, na kuomba tu kama kuna madhabahu yaliyojengwa kinyume cha nyumba yangu yakapata kubomolewa na nyumba yangu ikaweza kuimarika, kukawa na furaha kwa nyumba. Mama, tazama mzee na mke wako hamuongei, yani kumekuwa na roho ya kisirani kwa nyumba. Kwa sababu gani? Mambo yenu hayaendani inavyopaswa. Jengea Bwana madhabahu katika nyumba yako. Watoto wako wanakuja nambari kule nyuma, yani masomo hawashikanishi, tabia ni zile zile wewe unazijua. Haujajengea Bwana madhabahu kwa ajili ya watoto wako. Nimekutangazia siku ya leo, jengea nyumba yako madhabahu, jengea watoto wako madhabahu, na hakika Jehova Jire akitazama madhabahu yako, akipendezwa nayo, nyumba yako itabadilika. Kila ambacho unafanya kitaenenda kubadilika. Nuru yake Jehova itaenenda kuangazia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha niombe nawe tunapoelekea kumalizia. Baba Mungu wa Israeli, nambarikisha huyu ndugu, nambarikisha huyu dada, nambarikisha huyu kijana, hata huyu mtoto ametazama kipindi cha leo. Baba, naomba neema yako ikawa juu yao. Walio na matatizo mbalimbali, Baba watetee na wapiganie, na dhabihu zao watakazo kutolea zikakubalika mbele zako, ukaponya maisha yao kwa ujumla katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa, nimeachilia neema ya uponyaji, nimeachilia neema ya ukombozi na kutangaza siku ya leo wote wakafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nikikuaga mpendwa, nikwambie mara tena, majina yangu ni Prophet David Maina wa Yahweh Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi. Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili Ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole, ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako. Na huwa tunapatikana katikati ya wiki, Monday to Friday, kuanzia saa 4 hadi saa 10. Tena siku ya Jumapili njoo mapema kuanzia saa 2 hadi saa 8. Wacha tushirikiane pamoja, tumuite huyu Mungu na hakika hatakuaibisha. Nimekuachia nambari ya simu kabla hujalala, kabla hujaondoka, niandikie ujumbe, niambie waitwa nani, uko upande gani, janga linalokukumba ni gani, nami nimuite Jehova, na hakika Mungu wa Israeli atayaponya maisha yako. Ukiniandikia ujumbe, wacha ujumbe wako uandamane na dhabihu yako utakaomtolea Jehova, sio mwanadamu, na hakika Mungu wa Israeli ataingilia kati katika maisha yako, atakuponya, atakutenda wema. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amen.